Jabaro ena wana mani arahũra andũ. Abdul Jabbar.
Ĩno nĩ ingĩ mani. Ngai. No rĩambirie kĩrĩ ũguo no mwĩrori.
Ĩĩ. Wapi takataka ndio hiyo bado ni
O ĩyo.
Ũyũ. Sasa mamomoraga na matharau mani.
O ĩĩ. Ĩĩ. Ũguo cukuru ĩno ĩ bara.
Ũrĩkũ?
Ĩno.
Ĩĩ.
Kanyũmba kararĩ karĩkũ ĩ? Karĩa kaiga karĩa.
Gacukuru karĩa karĩ hau ga secondary.
Thukuru. Ngai, karĩa ka mũthee ũrĩa.
Ĩĩ hate.
Ũrĩa mũkuhĩ.
Gathire tene ĩĩ Mũikamba.
Wone gethi.
Athire tene.
Karĩa.
Kitu imewekwa Mukuru kwa Njenga tutaiona tena. Sisi kama watu wenye wako chini tunadhulumiwa, by the way. Yes, tunadhulumiwa by the way. Kama sisi tunakula hii kijiji, sisi tunabeba takataka. Sasa tunabeba takataka wapi leo?
Tuangalie ID nyuma.
Tunabeba takataka wapi kama mambo nyumba zimebomolewa? Sonko ndiye alikuwa anatutetea. Governor. Walifukuza governor, ndio sasa wadhulumu mnyonge wa chini.
Maskini hawana haki. It is called man eat man society. Because ile serikali tumechagua leo, tumetoka kwa pandemic ya corona. Uchumi ni mbaya. Hivyo hivyo uchumi ni mbaya, huna kitu ya kukula na kitu yoyote, bado ile mabati unakaa ndani na vitu zako, kila kitu inagongwa. So ni kumaanisha wale watu wanaishi hapa ni wanyama. Because kama kungekuwa na mpangilio, tujue kuna public participation na tukuje tuambiwe ya kwamba barabara itapita hapa, itapita hapa.
Kwa sababu hata ukiangalia saa hivi wamepasua hii barabara, hawajapasua kwa ile njia ambayo inatakikana. Wanapasua tu, hata wakipata ya jirani wanagonga. Watoto wakiwa ndani wawezi sema tu watoto ngojeni kwanza. Sasa sisi tunauliza serikali, ni serikali ndio inatengenezea wana kijiji ikuwe kijiji mzuri, ama ni makateli ndio wanataka kuondoa kijiji waweke manyumba za magorofa? Sasa ile kitu tunaomba tu serikali ikuje tuambie ukweli. Ndio sasa tuone kama niko na kanyumba kamebaki kamoja nijitengenezee vizuri kuliko unahamizwa kama mkimbizi. Sisi wote tuko na ID, hatukatai. Ndio tunasikia ukiuliza mtu anakuambia angalia ID nyuma, angalia ID nyuma.
Maji na wamama wengine kama wamama, sisi tunaathirika, hatuna pa kuenda leo. Mvua iko tayari kunyesha, tumekusanyika msikiti, tutaenda wapi? Kila kabila wakazi wa Kenya. Rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta na Raila Amolo Odinga wameenda safari ya ngambo, na wakijua hii shida tunapata. 1 million voter register in Embakasi South, Mukuru kwa Njenga, tutaenda wapi? Tungeongojewa baada ya kura. Sasa hii msimu ya kura tutapigia kura nani? Wanatutaka tuwapigie kura na ili hali wanatuangamiza hivi. Hiyo ni ungwana kweli?
Na ile kitu naweza uliza tu serikali hapa, tukatai mabarabara, mabarabara ziko zitagawanishwa ziko, lakini kwa hii serikali kuna kateli ndani inafuata nyuma serikali ing'oe wanakijiji iwekwe manyumba za permanent house. Wanataka kunyang'anya watu wa kijiji wale wamejenga mabati, wanataka kuweka nyumba zao za permanent. Juu tunasikia kuna wale washalipa kwa Hii kampuni ya Kobit sijui nini nini na nini ya chemical hii washalipa huko manyumba. Sasa ndio kwa sababu imekuja na full force ya kufukuza watu bila notice, bila kuonyesha mtu ni hapa, bila kuonyesha mtu hii ndio barabara, kwa sababu hata ukiangalia saa hivi wamepasua hii barabara, hawajapasua kwa ile njia ambayo inatakikana. Wanapasua tu, hata wakipata ya jirani wanagonga.
Sisi tukiamka asubuhi tunaona tingatinga na magari za kutumwagia maji. Serikali pia inatupiga, tuko na watoto wadogo, hakuna mahali pa kukimbililia sasa hivi. Kukibomolewa mahali utaenda next unasikia kuna bomolewa, hakuna ati hii side ndio kuko safer than hii.